Sasa hapa tumesoma Luka 17 mstari wa 18 nasema, Yesu akauliza, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Ni Yesu anauliza tu, mlikuja mkiwa 10 mkiwa na ukoma na nyote mmepona. Mmoja tu ndiye amerudi kutoa utukufu kwa Mungu. Anauliza wengine wako wapi? Ni Yesu mwenyewe anauliza wengine wako wapi? Mbona hawajarudi kutoa utukufu kwa Mungu? Jamani, Mungu akitendea ajabu. Jamani, Mungu wetu akikuponya, ni vizuri kurudi umwambie Mungu wetu, ushuhudie mbele ya watu kwamba Jehova amenitoa hivi, amenifanya hivi, amenibariki. Ni vizuri kurudi kwa hii madhabahu na upatie Mungu utukufu. Maana Yesu mwenyewe anauliza, jamani, wengine wako wapi? Huyu mgeni peke yake ndiye amerudi, maana alikuwa Msamaria. Hawa watu ambao wananijua, hawa watu ambao ni wetu, hawa watu ambao wanajua Jehova, hawa watu wako wapi wengine wote? Ni kawaida tu hata kanisani siku hizi. Nimeona hata kanisa kwetu. Mara moja alikuja kanisa kwetu akilia. Ako na miba lakini iko kwa mshipa. Alikuwa medical operation. Lakini baadaye baada ya maombi ya deliverance ilikuwa Wednesday, kwenda kupigwa picha, ile miba ikawa imerudi katika mahali kwake, na baadaye akazaa mtoto kijana. Na akakimbia kanisani, hakurudi tena. Mzee mmoja nilipokuwa nahubiri nisikia mzee akilia. Mzee mzima analia makelele, nikasema kuna mzee, kuna nini? Akaja bio ameletwa hapa na kijana wake mmoja. Akatuambia kwamba kijana wake huwa kuna majini nakuja na kijana wake huko nyuma kama mwanamke. Inalala na yeye. Majini analala na yeye na kijana wake. Akasema kwamba wamemharibu mpaka yeye hiyo nyama huko nyuma inatoka kila chooni. Kila usiku, kila usiku. Ameenda kwa waganga, ameenda wapi, amefika mwisho. Alikuwa analia mzee, anasema mtoto wangu anakufa. Nikamwambia Jehova, hawa watu wanayekuja kwa sababu kijana anataka majini, wakija tena Mungu aondoe kabisa kwa hiyo familia. Hata kile kitendeka ni kwamba alikuja baadaye yeye akasema kwamba hakika baada ya hiyo maombi mwezi umeisha, mwezi wa pili, na hiyo mambo haijarudi tena. Nikamwambia basi, kwa sababu alikuwa hajaokoka akaokoka, nikamwambia rudi, njoo kanisani sasa. Huyu alikuponya huyo, huyu aliponya mtoto wako, ni vyema kumrudia. Sijamuona tena kanisani. Naweza kupatia maushuhuda mengi, hata kuna watu wengine najua tushaombea pale wazimu kabisa na akili yao ikarudi, na sioni kanisani hata leo. Kuna mmoja ambaye alikuwa medical operation ya growth, tuliomba kufika nyumbani akasikia kitu inatoka kama mtoto, kwenda mahali kando kuangalia ni growth kubwa, akafuga akaja akaonyesha watu pale kwa growth kubwa sana itoka katika mwili wake. Sijamuona tena kanisani. Ninaweza kuambia ushuhuda more than 20, 30 testimonies za nguvu na watu sioni kanisani. Jamani, Yesu anauliza, kwa nini watu wasirudi kunipatia kutukuza Mungu wangu, kutukuza Jehova? Kwa nini watu wasirudi tu? Kwa nini Mungu akutendee? Kwa nini mulilie wakati uko karibu kufa akuponye na kanisa ukimbie ukae nyumbani kama watu ambao hawajui Mungu? Akauliza, jamani, wengine wako wapi? Wengine wako wapi? Na pale 19 akasema, enenda, inuka, enda zako, imani yako imekuokoa. Akamwambia enda tu, imani imekuokoa. Na akamwambia kitu kingine, umekuwa mzima. Umekuwa mzima. Kwa sababu kuna tofauti ya kupona na kufanyika mzima. Wenye ukoma walipona, lakini naamini walibaki na alama za vidonda vyao. Lakini kuwa mzima ni kutakasika kwamba urudi kama mtoto mdogo. Kwa hivyo kuna step ya pili. Unapopona, unapobarikiwa, kuna step ya pili. Unaporudi kutoa utukufu kwa Mungu, unakuwa mzima. Kwamba ile hali ya ilikuwa mbeleni hata alama haionekani. There's no trace of what you are going through wakati umerudi kutoa utukufu. Jehova akubariki na urudi ukamwambie ni asante. Thank you.